Niaje bro?
Hamna noma, se vipi bana?
Freshi za huko?
Ase salama kabisa.
Wazima wote?
Wazima ase bwana, niambie.
Asiwe kama umeshanijua Wenge TV hapa OG.
Ya Wenge TV naipata vizuri sana.
Unaipata freshi.
Ya.
Tumekutafuta, sijui ni mimi nikuite jina gani, sijui mzee wa Fix, sijui mwana Kisandu, sijui babu wa Fix, sijaelewa mpaka sasa hivi.
Vyovyote tunavyoona tu tuenende, kwa sababu sanaa unajua imechanganyikana na vitu vingi sana. Ya, unaweza ukasema tu vyovyote vile tutakavyoenda.
Lakini mwanzo ulikuwa unapenda kutumia Davo. Nikaja nikaona unatumia mzee wa Fix.
Ya, ya,
Sasa hivi nimeona unatumia mwana Kisandu. Kipi kinakufanya unabadilisha sana majina?
ndio. Of course mimi nakuaga na watu wangu ambao labda nianze kuzungumza kwa kipindi ya Davo. Davo ni kijana ambaye alikuwa anafanya mziki wa Bongo Flava, lakini baada ya kuona Bongo Flava haiendi na kabla ya kufanya Bongo Flava alikuwa mwigizaji pia
Mwigizaji wa nini?
wa movie zile series.
Series.
Ya, baada ya kufanya hilo baada ya kufanya mziki nikaona hauendi, kwa sababu mziki mwisho wa siku unahitaji hela nyingi sana, unahitaji connection pia.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona nirudi kwenye kazi yangu ya uigizaji. Kwa hiyo ndo unapompata mzee wa Fix.
Kabla tujaenda mbali, kwani umeshindwa kwenye mziki mpaka ukaamua kuingia kwenye game ya comedy?
Sijawahi kushindwa kwa kitu chochote kile.
Ilikuwaje mpaka ukatoka kule na ukaingia huku? Tunajua zote ni sanaa, lakini kwa nini ukubezi mahali moja?
Kwa kipindi ile wakati nafanya mziki nilikuwa nimeajiriwa
Umeajiriwa kwenye kampuni la sanaa au kwenye kampuni gani?
kwenye kampuni tu la mtu binafsi ambalo siwezi kulitaja.
Ndio.
Ya, lakini pia nilishindwa kujigawa. Kwa hiyo nikaona niache nifanye sanaa ambayo naiweza kuifanya hata nikiwa hapo kampuni.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unafanya mziki au unafanya komedi? Maana nakuona kila mahali.
Sasa hivi kiukweli nafanya movies, nafanya na mziki. Mziki ninaofanya sasa hivi ni kwa ajili ya watu wangu wa Mwanza, kanda ya ziwa yote, kwa sababu naimba kilugha, lakini pia nimejipanga kwa ajili ya kufanya mziki huo kila mtu aupende na aweze kuenjoy kile ambacho nakiimba hapo ndani.
Sawa. Kwenye huo mziki wako najua unaimba kweli kilugha na unawafanyia watu wa kanda ya ziwa. Haujagi kufikiria kuwaimbia na watu wengine, wewe unawaimbia watu wa kanda ya ziwa tu?
Of course mimi kwanza nafahamu makabila mengi sana yaliyopo Tanzania hapa.
Ndio.
Najiandaa na nyimbo moja ambayo nitachanganya lugha ya Kisukuma pamoja na Kimeru hapo ndani.
Kimeru kwa hiyo unakijua.
Kimeru naongea vizuri sana, sio Kimeru tu, lugha nyingi sana naweza kuongea pia.
Nadhani hata Kichina huko.
Hapana, kwa sababu hiyo siwezi nikakudanganya.
Maana umesema lugha mingi tukasema na Kichina.
Kwa Ulaya watawakilishwa na Kizungu, Kizungu ndo nakielewa sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa kabla hujaingia kwenye nyimbo, kwenye sanaa ya nyimbo za asili, tulikuona mwanzo ulikuwa kwenye komedi za Wasema Kweli, lakini sasa hivi na ukitoa komedi unatoa we mwenyewe. Wasema Kweli imeishia wapi?
Wasema kweli ipo
Ndio.
na hauoni video kwa sababu ya harakati za maisha. Nafikiri tulikuwa watu kama wanne hivi, kuwepo na Montana na Riego ambaye ana familia kwa sasa, ana control familia yake kwanza, na Bwana Mongi ambaye ana familia kwa sasa, ana control familia.
Ndio. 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 Ndio.
Kulikuwa na mzee wa Fix ambaye ndo mimi,
Ndio.
na control familia,
Ndio.
na mnyama mmoja anaitwa Chris Wenge ambaye ana control familia.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye tumestiki kwa ajili ya kucontrol familia kidogo, lakini wasema kweli ipo na inakuja. Na tuko chini kwa chini, sio kwamba tuko hatupo, tupo chini kwa chini, tunaandaa makombora zaidi.
Na kwa nini tuseme huu mwaka wote mmeamua kucontrol familia? Ni mmeoa kwa wakati mmoja wote wanne au ilikuwaje?
Yeah, of course tumefuatana kwa sababu alitangulia Montana na Riego,
Ndio.
akafata mzee wa Fixi,
Ndio.
akafata Chris Wenge alafu Mongi. Kwa hiyo ni kama tuliambiana hivi.
Nadhani hao kuzeni wamepata kabisa majemedari kwa sababu hamjazuiliwa kitu chochote.
Yeah, of course nadhani kila mmoja aliyempata ni mwelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana naona bado tunajipanga, lakini wasema kweli ipo.
Ndio.
Unavyoona video tunazifanya peke yetu peke yetu ni kwa sababu tusipoteze mashabiki wala tusipoteze vipaji ambavyo tunavyo kwa muda ambao tunajipanga.
Ndio. Sasa kutokana na mlikuwa watu wanne kwenye Wasema Kweli, lakini kwenye hali ya kawaida tunakuona umebaki wewe. Na kwa nini umebaki wewe na wengine hawajaendelea, wengine hawaonekani?
Oh. Hapo niuliza swali la kichonganishi kidogo.
Hapana, ndio maana nikabidi kukwambia kama wote mmeoa kwa wakati mmoja, kwa nini umebaki wewe na wewe bado una control familia?
Nafikiri ni kwenye swala la muda, mimi na uwezo wa kucontrol masuala mengi sana kwa wakati mmoja pia.
Ndio.
Ya, sijasema wengine hawawezi kufanya hivyo, lakini mimi nazizungumzia binafsi kwamba na uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja.
Na kuna klipu za zamani za Wasema Kweli tulikuwa tunaona na kuna bidada moja alikuwa anaonekana onekana sana. Naona wewe hujamtia maanani au yeye mlikuwa mnamlipa kwa siku?
Sijamtaja kwa sababu hakuwa official kwenye crew,
Ndio.
lakini tulikuwa tukimchukua kama supporter wetu pia, tunampenda yeye, yupo hajaolewa,
Ndio.
lakini hakuwa official kwenye crew. Wale ambao tulikuwa tunakaa vikao na kuzungumza ni hao watu ambao nimekutajia hapo,
Ah, sawa.
lakini binti yupo, anaitwa Baby, yupo, hana shida.
Mna yeye kwa hiyo yuko kwa Wasema Kweli au yeye hamjamweka maanani kivile?
Yeye yuko kwa wasema kweli pia, lakini hayuko official pia.
Mzee wa Fix. Sasa tuingie kwenye hii sanaa sasa hivi. Naona unaimba sana nyimbo za Kisukuma na unajiita Mwanakisandu. Kwa ujio wako wa hizi nyimbo, mashabiki wamekupokeaje na wamekuchukuliaje kama wewe?
Yeah. Of course, naweza nikasema kati ya vitu ambavyo nimewahi kuvifanya na nimefanya vitu vingi sijawahi kufeli.
Ndio.
Hii nafikiri ni inaweza ikawa ni kubwa zaidi kwa sababu ndo kitu ambacho nimekifanya kikalipuka chap. Ngoma yangu ya kwanza nilipoitupia YouTube ilikuwa na viewers kama 200 na tu,
Ndio.
lakini nilipokuja kutupia hii ya pili ilifikisha viewers 2,000 ndani ya wiki moja.
Ndani ya wiki moja viewers 2000.
Kwanza hao viewers 100 na viewers 1,000 nao walipatikana ndani ya siku moja.
Ndani ya siku moja.
Ya, kwa hao wengine mpaka kufika 2,000 walikuwa wanaongezeka taratibu taratibu.
Yani tuseme kwa msanii anayeimba nyimbo za asili, tuseme wewe ndio umekuja kwa kasi au kuna wengine?
Mimi ndo nimekuja kwa kasi zaidi.
Wewe ndio umekuja kwa kasi.
Ya, kwa sababu kwa kanda ya ziwa sidhani kama kuna mtu ambaye anifahamu kwa sasa.
Lakini hata mimi nikiangalia historia za waimbaji wa kanda ya Ziwa, wapo wengi. Wapo wengi na wote wanasikika. Wewe imekuwaje umekuja kwa kasi au uko ndani nje ya kanda ya Ziwa au ra?
Mimi niko of course kwa kazi nazifanya nje ya kanda ya ziwa, lakini nyimbo ambazo naziimba kwa mantiki ya ujumbe ambao nakuwa nimeulenga, siimbi tu kwa sababu naimba.
Na mpaka sasa umeimba nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 3, lakini pia niko jikoni kwa ajili ya nyimbo ya 4.
Na nyimbo zote zina video au ni audio au moja ndio video?
Nyimbo mbili ndo zina video, lakini hiyo ya tatu haina video. Najipanga, nadhani kesho nitakuwa location na kesho kutwa nitamalizia. Nadhani next week nitaiachia hiyo ya tatu, lakini pia niko jikoni kwa ajili ya ngoma ya nne.
Ah, sawa. Na sasa location ni hapa Arusha au nje ya kanda ya Ziwa au tuseme ni mkoa mwingine?
Of course ni hapa hapa Arusha kwa sababu ya budget. Nilikuwa natamani sana kwenda kufanya nje ya hapa, lakini kwa sababu budget nimeshindwa kufanya.
Ndio. Ah, sasa changamoto ya mavazi, maana kila mkoa na mavazi yake. Mavazi unapata wapi ya ngoma za asili za Kisukuma?
Yeah, of course mimi turudi hapo kwenye ngoma za asili. Mimi kiukweli sio kwamba nimebezi sana kwenye ngoma za asili. Hii ni kwa sababu tu naimba kilugha, lakini sio ngoma ya asili, kwa sababu ngoma ya asili tunazungumzia ni ubebe ngoma kabisa, ugonge, uwe na wapigaji pale, lakini mi naingia studio naimba. Lakini pia nyimbo za Kisukuma zimebadilika kidogo, sio kwamba mavazi yatakuwa yale ya Kisukuma, lakini tunawakilisha Usukumani pia.
Ndio. Sawa. Na nimeona kweli umekuja kwa kasi na ujumbe wako unafika.
Yeah, of course, yeah.
Lakini kabla sijakuacha hivi, inabidi nikuulize, kuna movie ulituoneshaga, sijui mlikuwa mnaitoa, sijui ndio mlikuwa location. Tuliiona kwanza short clip chap chap, tukaona trailer na mpaka leo hatujajua imeishia wapi hiyo movie mlikuwa mkishoot.
Of course movie ipo.
Ndio.
Movie ipo na tulikuwa tulisitisha kidogo. Movie imeshakamilika kila kitu
Ndio.
na editing nafikiri inaendelea bado tu, lakini pia tuli stop hivyo kwa sababu ya budget pia kukodi kamera na nini.
Ndio.
Nadhani tumeshamalizia hilo. Kwa hiyo soon as possible tutakwenda kuachia hiyo movie ambayo jina litatambulishwa na kila mtu atafahamu pia.
Kwa hiyo mpaka leo hatujajua jina la movie. Na nyie bado hamjaipea hiyo movie jina?
Jina la movie liko undercover, sisi tunalo, lakini pia kulitoa official bado.
Ah.
Yeah.
Na upokeaji wa hiyo movie wewe unaonaje kama umeshapata mafans, na kwa wasema kweli mna mafans na kwenye ngoma zako za nyimbo una mafans, wewe unaona upokeaji wako ukoje?
Ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba mimi sijawahi kufanya kitu kikafeli.
Kwa hiyo tusubirie ujio.
Yaani subiri mlipuko wa hatari ambao nafikiri usishangae kukuta watoto wako wakiangalia wasema kweli hapa.
Sasa sawa, napenda nikute mzee wa Fix, maana ndio tuseme imekutambulisha. Kwa mzee wa Fix unaweza kutupa hata kionjo kidogo, mashabiki zako wakakusikia kweli ni babu anaongea?
Yeah. Kwanza ni mwenyewe bwana, mambo mengi sana tumefanya na wajukuu zangu bwana. Ndio mkuu wangu.
Kwa nini YouTube ukawa na akaunti mbili wakati wewe ni sehemu moja ya Wasema Kweli na Wasema Kweli ni sehemu moja ya Mwanakisandu?
Kwa wasema kweli ni akaunti ambayo tuko nayo na sisi ndo tunasimamia, lakini kwa Mwanakisandu niko under management, niko nasimamiwa na na producer mmoja anaitwa Bujiko Faster, ndo anayegusa hizo nyimbo.
Ndio. Sawa, ndugu yetu kaka aliweza biti, mabiti kama kayaweza kweli, mpe taarifa.
Huyo ni mnyama sana kwa upande wa kanda ya Ziwa yule. Yaani ukisikia kanda ya Ziwa kwa producer, ukisikia Bujiko Faster ujue nimetoa ngoma sehemu ambayo ni jiko, yani ni jikoni, ni jiko kubwa sana kwa kanda ya Ziwa.
Basi sawa. Kwa mitandao ya kijamii wanaweza kukupata kwa jina gani?
Mitandao ya kijamii Facebook, kwa upande wa ngoma za asili
Ndio.
Facebook waandike Mwanakisandu,
Ndio.
lakini pia YouTube wanaandika tu Mwanakisandu.
Kote wanakupata.
Kwa upande wa comedy na movies Facebook waingie waandike Mzee wa Fix.
Ndio.
Lakini kwa YouTube waingie waandike Wasema Kweli Comedy, waandike Wasema Kweli Comedy.
Wasema Kweli Comedy.
Yeah.
Basi tunafurahi kuwasiliana na wewe. Toa sharuti kwa wanawake.
Yeah, of course mimi natoa shout out sana kwanza kwa mwanangu mmoja mzito sana anaitwa Chris Wenge
Ameipokea.
Morombo, lakini pia nitoe shout out kwa mchizi wangu, director wangu mkubwa sana anaitwa KB Classic. Huyo ni sound killer. Lakini pia nitoe shout out kwa mwanangu producer wangu wa ngoma za asili wa kuitwa Bojiko Faster, mwenyewe anakuambia utogo ulolo utogo uleke. Lakini pia nitoe shout out nyingi nyingi sana kwa Montana na Riego Manmongi pamoja na binti mrembo kabisa wa kuitwa Baby, yuko pale maeneo ya Makumira.
Sawa sawa, watu wamesikia na watazamaji wamependa kusikia kabisa. Basi watazamaji, hichi ni kipindi cha Wenge TV OG. Tulikuwa na mwenzetu Mwanakisandu almaarufu Mzee wa Fiksi. Kama mlivyosikia, tumemaliza mawasiliano na yeye. Karibuni, asanteni kwa kusikiliza Wenge TV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyopo chini ya video yako.